Diamond amefuturisha hapa.
Yeah.
Wewe pia unataja vizuri kwamba tunataka watu wajue imani, ndio maana tunachangia.
Yeah. Yeah.
Tutegemee uende na wewe ukafuturisha.
Mimi nitafutulisha kwenye soko lile uliona kina mama wananilia, naenda kufutulisha Kigoma.
Mhm.
Nitaenda kufutulisha Kigoma na tumekubaliana kwa pamoja kama waandishi wa habari. Najua online TV tumesafiri, najua wengi wenu wengine tuko nao safari Morogoro. Lakini tutaenda mpaka Kigoma, tutafutulisha kabla Ramadhani hii haijaisha, kuhakikisha tunakula na wale wakina mama ambao niliwajengea soko la jioni pale.
Mhm.
Tutakula kwa pamoja. Siku hiyo itaitwa hatuuzi tunafuturu na diwani mstaafu. Simple.
Baba Levo, samahani, naomba kuuliza swali.
Yeah. Yeah.
Baada ya ile clip kwenda viral kwenye mitandao ya kijamii ile ambayo inawazungumzia wale wakina mama wale.
Klipu gani? Eh.
Kuna namna labda una plani yoyote kwenda kugombea tena udiwani kule, maana unakulilia.
Kila nikisikia sauti ya wale akina mama, nikisikia sauti ya wale akina mama napata feeling ya namna ambavyo niliwaongoza, namna nilivyowatetea, namna nilivyowapigania, namna ambavyo niliwafungulia njia. Soko lile nilipigana na madiwani wenzangu, wengine walitaka kunichoma visu, wengine waligoma kama hatuwezi kufunga barabara, likawa soko la jioni. Lakini tulifanikiwa kukua, kila ikifika saa 10 jioni soko linaanzishwa, ikifika saa 6 linaondolewa, barabara inaendelea kutumika kama kawaida. Na ndio maana wale wakina mama wanajenga manyumba, wanasomesha watoto, wanatumia soko lile kwa ajili ya kuendesha maisha yao. Na ndio maana watanikumbuka milele amina. Ile ndo nguvu ya kuwa kiongozi, nguvu ya kuwa diwani, unaacha alama, unaacha fingerprint.
Oh yeah.
Baba Levo, baba.
That is, kwa hiyo kwa vyovyote vile msishangae mimi na Zitto tukaenda kuweka huku Zitto huku mimi, ikawa ni mtiti mtiti mundi.
Mm.
Sawa, mimi nina swali moja.
Nagonge.
Leo hapa inasemekana Diamond atazindua sabuni zake.
Sabuni ya.
Wewe unaofahamu huo mchongo vizuri na uwekezaji ni za kwake
Mimi kama Diamond atazindua sabuni nisipokuwa balozi, najitoa kwenye familia yake.
na ni sabuni zake mwenyewe anaona ama ni asilimia?
Ni za kwake mwenyewe, amewekeza mabilioni ya pesa kwenye kutengeneza sabuni kwa ajili ya kuokoa kina mama ambao wakifua mikono inachubuka, wanatumia sabuni ambayo matirio yake yanawaumiza mikono wa kina mama, ngozi inaharibika. Diamond Platnumz ameamua kushirikiana na dunia nzima kuhakikisha anaokoa mikono ya wakina mama wanaofua, ngozi za watu ya binadamu wanaogea sabuni zake. Twendeni pale tukashuhudia sabuni.
Hiyo ni biashara yake ya ngapi ambayo anaioni yeye kama maana Diamond Karanga ilikufaga, perfume ilikufa.
Kabla.
Unaamini hivi vipi ita survive?
Kuna Diamond huwa anaanzisha biashara na kuna kuja wadau wanataka kuzinunua na kuziendesha. Wakizinunua hizo idea wakiziendesha wao wanashindwa na yeye anakuwa ashaondoka kwenye hiyo. Lakini kwenye hiyo sabuni nimemwambia twende pamoja. Kanipigia simu niko Morogoro, kaniambia Baba Levo rudi haraka, wewe ndio balozi wa sabuni hii.
Mhm.
Na pia Diamond pia anataka kusaini msanii mpya WCB.
Na ndio maana nimerudi hapa.
Ni msanii gani?
Ana saini sio msanii mpya, ni rundo.
Wasanii wangapi?
Wasanii wanasainiwa ni rundo. Tuandae, ukitoa mguu anaingiza miguu mingine inaingia. Kwa sababu Diamond hajakatishwa tamaa ya kusaidia wasanii wapya. Hajakatishwa tamaa kwa wale ambao wameondoka. Ndio maana kuna watu wengine amewasamehe, kuna wengine aliwadai hela zake. Hajakatishwa tamaa, anataka kuwasaidia tena wasanii wengine wapya. Na
Tumeona
Mitaa ina pia kama anayekuja kusajiliwa ni Aslay. Kuna ukweli kiasi gani?
naomba tu nikanushe, Aslay hatuwezi kumsajili WCB.
Na
kwa nini?
Simple.
pia wale wasanii ambao walikuwa BSS labda ni wale.
Sasa hiyo tumwachie Diamond mwenyewe, ndiye ni wale au ni la, lakini ni rundo, sio msanii mmoja.
Tumeona unasema
Mbona mlipozima umeme mmeona?
Lakini bado unang'aa.
Kuna namna ambavyo mnanitafuta maneno kwenye interview yangu, ndo mnakuja kuzima umeme. Ni nani mkanyaga wewe? Nani wewe? Unaona wewe?
Hiyo ni ndani Baba Levo.
Aliyekanyaga waya ni huyu hapa mwandishi, umetoka nani, ni chombo gani? Ni huyu. Mnakuwa mnasema.
Baba Levo, tumeona kwenye post yako unasema umemshauri Diamond Platnumz sasa hivi ni 50 kwa 50 kama msanii anatoka.
Yeah.
Ni nini ambacho wewe ulikizingatia?
No, Diamond najua ile namtaniaga sometime huwa nilikuwa sijamshauri, lakini najua Diamond this time mkataba wa sasa hivi utakuwa tofauti na mikataba ya watu wasanii wengine waliokuwa wameshawasign, kwa sababu anajifunza na yeye kutokana na matukio ambayo yanatokea.
Mm. Mhm. Mhm.
Usifikiri Diamond moyo wake unaridhika kwa kile ambacho kinatokea.
Mhm. Mhm.
Kuna muda tu anaamua kuwa binadamu kusema basi yaishi.
Mhm.
Lakini mambo mengi mtu anawekeza hela zake na kila kitu, baadaye msanii anakuwa mkubwa, wakati yeye anatakiwa aanze kuvuna sasa yale matunda, msanii anasema anaondoka.
Mhm.
Unajua neno kusema naondoka tafsiri yake ni nini?
Mhm.
Tafsiri yake ni kwamba huyu msanii hapo alipo hajaridhishwa napo.
Mhm.
Umeelewa vizuri?
Mhm.
Kwa haiwezi kuwa nzuri hata siku moja.
Mhm.
Yeah.
Na kama ikitokea sasa hivi unarudi kwenye udiwani kama ulivyosema,
Na pia
Na siwezi kurudi udiwani, ni ubunge.
ubunge.
ubunge, ikitokea unarudi kwenye ubunge, utaacha hizi mambo za kumzungumzia Diamond kuwa mtangazaji?
Yeah. Yeah. Kwani wabunge hawazungumzii watu? Mbona wabunge tunazungumzia? Wengine wanamzungumzia Mama Samia, wengine wanamzungumzia nani?
Mimi nataka nijue kwa upande wako.
Hujasikia wabunge akimzungumzia Mama Samia?
Naona.
Ina ubaya gani?
So utakuwa chawa hivi hivi.
Yaani shughuli iko pale pale kiongozi. Mambo ni yale yale, kwa hiyo huwezi kuwa siwezi mimi kiuhalisia niombe tu ukweli.
Na pia ulivyogombea
Diamond Platnumz ndio anafungua njia ya maisha yangu kwa kiasi kikubwa. Kwa kivyovyote vile nitakuwa naye, tutaenda pamoja mpaka siku aidha mimi nakufa ananizika, au siku namuona Diamond anashushwa kwenye kaburi, ndio sasa nasema jamani, mzee wangu ameondoka. Lakini mimi naamini nitatangulia kabla yake, kwa sababu mimi ndio nina shida nyingi kumzidi.
Na ikitokea mmekosana katikati?
Kunakosanyaje na Diamond? Hebu niambie, okay, nikosa gani?
Ah, nyinyi ni binadamu wote.
Kwenye nini?
Chochote.
Diamond akinikosea namsamehe.
Wewe ukimkosa.
Mimi nikimkosea namuomba radhi, natuma watu, natumia kila mbinu. Kwanza Diamond angeshanifukuza muda mrefu. Mara nyingi naenda namkopa hela silipi. Yaani nilishamfanyia kila kituko kumtesti, je, atanifukuza? Kila kituko unachokijua wewe Diamond nimeshamfanyia.
Baba Levo. Baba Levo,
Mara nyingi naambia nikope milioni 3, milioni 4, sirudishi chochote. Naambia mzee, unamdai mtoto wako
Na pia Diamond aliposti nani,
ya mambo yako na dada yako Shilole yamekwisha?
nani?
Shilole.
Na nani?
Wewe na Shilole.
Shilole ni ndugu yangu, ni dada yangu. Ni mmoja kati ya watu ambao tumesaidiana kwa namna moja au nyingine. Yeye kanisaidia mimi kimaisha na mimi nimemsaidia yeye kwenye biashara yake. Mimi ndo nimeitangaza Shishi Food kuliko msanii yoyote, kuliko influencer yoyote, kuliko hata yeye Shilole mwenyewe.
Kula kujigaragaza.
Shishi Food mpaka leo nasikia kula kujigaragaza, hiyo ni mimi. Kwa hiyo mimi ndo nimeitangaza. Kama hato nishukuru mbwa yule, ndio kuna maisha, kuna sehemu tutakutana naye. Maisha kuna sehemu tutakutana. Maana siku hiyo yuko ananenepa tu. Anza kwa Baba Levo hana thamani yoyote. Mimi sina thamani kwa Shilole. Mimi ndo nimempigania mpaka Shishi Food imefika level ile. Mimi kwa Shilole ni zaidi ya role model mimi.
na pia Diamond
Na umesema kuhusiana na kugombea ubunge. Unataka kugombea kwenye jimbo gani?
Kigoma mjini wewe unaulizia rangi ya mkaa huyu.
na chama gani?
Unaulizia rangi ya mkaa.
Maana mara kwanza uligombea diwani.
Ni CCM jamani, hivyo hamuelewi, ni CCM. Unataka nibabaishe maneno. Ni Chama cha Mapinduzi CCM.
Tangu urudi kwenye chama na tangu urudi kwenye Chama cha Mapinduzi CCM,
Sijarudi bado. Bado hawajanipa kadi.
unatamani kurudi hata leo?
Aya, hiyo natamani sana kwa kweli. Kwa kweli kwa kazi anayofanya Mama Samia kwenye nchi hii. Hata kesho akinipa kadi nachukua.
Na pia Diamond tumeona ameposti na gofa lako bana.
Paka kesho Diamond sasa gorofa lesi, unajua ni Mwijaku amechanganyikiwa. Mjaona amechanganyikiwa Mwijaku. Goma, jamani, nipo. Yeye hajui kama nishamaliza. Niko nampotea TBT.
TBT
Boma jamani. Mimi nimejenga gorofa lina vyumba 12. Lina vyoo kila kona, lina swimming pool juu na chini, lina sehemu ya kutua helikopta, lina kila kitu, kuna ATM, kuna kila kitu ambacho nimeweka kwa sababu ya watoto wangu, nataka kutolea hela natoa.
Lina swimming pool. ATM. Ah.
Ngoja nawapeni sasa, unajua watu wanaona ni maajabu. Benki zote Tanzania zinaenda zinaangalia mzigo ulionao benki. Ukiona mzigo wako una request nataka ATM ya nyumbani, wanakuletea, wanakufungia ATM, umeme utalipa mwenyewe na kila kitu. Wao wanataka wewe uwe mteja wao, uwe una withdraw hela kupitia benki yao. Unafikiri Bakhresa akitaka ATM hawampi? Si wanampa. Sasa sisi matajiri tunapata.
Au pengine anayo.
Kuanzia sasa hivi msanii yoyote ambaye hana gorofa ambalo lina lift, sio gorofa tu, ndani yake kuwe na lift, asiongee na mimi chochote. Mimi ndo msanii pekee, influencer pekee ambaye nina gorofa ambalo ndani yake kuna lift.
Kwani Diamond tayari anayo?
Haya, Diamond anaenda kunimaliza kimaisha mama. Naomba niende ndugu yangu nitakula.
Umejiandaje na iftari ya leo?
Ndugu yangu nishakula hapa, nataka nikajitapikisha.
Naona kijasho kimeanza kutoka mapema.
Nataka nikajitapikisha.
Diamond.